Chuki. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kwenye kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 15, na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha mwinjili Luka sura ya 4 aya 24 hadi ya 30. Tusikilize somo la Injili. Yesu alifika Nazareti, akawaambia makutano hekaluni, amin, amin nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana alitakaswa ila Naaman mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji huo umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji Tumaini Media, Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza ugumu na changamoto za watumishi wa Mungu kutokubalika katika nchi zao. Anatafsiri hasara wanayoipata wengi pale wanapoleta mazoea au kutokulichukulia uzito neno lake Mwenyezi Mungu. Na wengi wanapishana na miujiza yao na baraka zao kwa kutokuamini kwao. Ni agizo la Mungu leo hii kuthamini neno la Mwenyezi Mungu pamoja na watumishi wake, ili neno lizae matunda bora na baraka katika maisha yetu. Katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu manne. Jambo la kwanza, utii kwa Mungu ni jawabu la maisha yetu. Mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili takatifu anatueleza habari za mwanamke wa Sarepta pamoja na Naamani. Tunasoma jinsi walivyofaidi miujiza yake. Utii wao katika maelekezo ya Mungu ndio uliosababisha wao wote kupata kuponywa na njaa pamoja na magonjwa. Wapendwa, Yesu anazungumzia habari za nabii kutokubalika kwao. Wakati mwingine tunaweza tukapishana na miujiza kwa sababu tu ya kutokuwatii watumishi wa Mungu au kutokuamini. Mwanamke wa Sarepta aliamini pamoja na ukame atapata baraka kupitia Eliya mtumishi wa Mungu. Naamani pia aliamini uponyaji kupitia kwa nabii Elisha katika maelekezo aliyompa akapona ukoma. Utii wetu kwa Mungu, utii wetu kwa neno la Mwenyezi Mungu na utii wetu kwa watumishi wa Mungu ndipo baraka zetu zilipo. Tuongeze utii, tuongeze kujali na kufuata maelekezo, na Mungu atatubariki, atatuponya na kutupa mema tuyahitajio katika maisha yetu. Fundisho la pili, gharama za kusimamia kweli. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunaona katika Injili jinsi watu hao kwa chuki na kutokutaka kweli walivyotaka kumdhuru Yesu, pamoja na makusudio yao kushindwa, lakini tunaona gharama ya kusimamia kweli. Wakati mwingine kwa ajili ya kweli tunapitia magumu na kukataliwa, pamoja na kuishi katika mazingira ya mashaka, lakini pamoja na hayo yote bado tuna jukumu la kuisimamia kweli ya Mungu.
Kwa gharama yoyote ile. Tusiache kuonyana na kuelekezana ili kwa maarifa mema tupate mema zaidi. Fundisho la tatu, tumaini kwa Mungu huleta utoshelevu. Mpendwa, kitu kilichomfanya mwanamke wa Sarepta kukubali kumtii Eliya na kumpa akiba yake ni hali ya kumwamini Mungu. Anasema kupitia Eliya pamoja na kumtumainia Mungu alipata yote. Wapendwa, pamoja tunayoyapata na tunayopitia, tusisahau kumtanguliza Mungu. Tusisahau kutoa sehemu ya Mungu, ikiwa ni mali zetu, Mungu wetu na majitoleo yetu mbalimbali yanaweza kutuimarisha zaidi. Muda wetu wa kumtolea Mungu hayo yanaweza kutuweka salama. Tuimarishe kumtegemea Mungu, kwani yeye Mungu ana kila haja tuliyo nayo, naye ni tumaini letu kwa maisha haya ya hapa duniani na baadaye ya hapo baadaye. Fundisho la nne, utiisho wa Mungu hutulinda. Mpendwa, tunasoma jinsi walivyotaka kumdhuru Yesu, lakini walishindwa, nao walikuwa wengi. Kilichowafanya washindwe ni utiisho wa Mungu uliokuwa ndani ya Yesu. Uwepo wa Mungu hutulinda. Kumcha Mungu ni ulinzi wetu. Tukiwa imara katika Mungu na tukiujua uweza na nguvu na ukuu wake, wala hatuwezi kutishwa na mazingira magumu, wala hatuwezi kutishwa na njaa au magonjwa au umaskini, bali tutapitia katikati ya ugumu wowote ule kwa ujasiri kabisa, kwani aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kinyume chetu. Tujiimarishe katika kumcha Mungu, tujiimarishe katika kumtii Mungu na kumpendeza Mungu na kumtanguliza Mungu katika kipindi hiki cha Kwaresma. Maisha yetu yawe mazuri na yawe na mahusiano mazuri na Mungu, ili tupate mema ya nchi, mema ya kimwili, mema ya kiroho, na tuishi ushindi hapa duniani na kuingia katika uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam.